Salamu zenu kwenu nyinyi wote mnanisikiliza. Mimi ni Zamani. Maisha ni kamba mbovu. Jinsi tunavyopanda kimaisha na ndo jinsi lile kamba tunavyolikokota kamba lile mbovu, ndo gisi linaenda linazeheka linazeheka linazeheka, ndo mwisho linakatika. Unaona? Wamoja huwaga linakatika uzeheni, yani mission deal done. Wengine huwaga inakatika ujanani. Unaona? Lakini sasa maisha ikiwa ina mpangilio, huwaga maisha inaenda vizuri sana. Ijapokuwa maisha yanaweza akawa mafupi kwa sababu sisi wote ni binadamu, hatujui siku na muda. Lakini ukiwa umeshajipanga unapata shida mwanzoni mwanzoni, lakini mwisho unajikuta kwamba umefika mbali. Nataka niongelee kuhusu sanaa. Tukiangalia sanaa kabisa ni kitu ambacho hakidumu muda mrefu sana. Tukiangalia walikuwepo wasanii wengi sana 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 kabisa. Walikuwepo wakina 50 Cent, walikuwa yani shujaa. Yani mimi naongelea kuhusu talanta yao ya kuhusu kazi yao ya mziki. Lakini kwa sababu walikuwa watu wenye akili, wamoja wamoja wangali kwenye top kwa sababu walifikiria kuwekeza sehemu fulani fulani, ndio sababu kwa sasa hivi wangali wako juu kwenye staili zake zao, ila ijapokuwa wangali juu, so juu kimziki, wako juu kwa pesa zao waliotoa kwenye mziki, lakini mwanzo mwanzo walikuwa watu ambao wako juu kimziki. Maana yake nani, mali zao zilikuja kutoka kwenye mziki, ndo wakafikiria mbele, ndo wakafikiria kutengeneza idea zingine ili waweze kuendelea. Wapo wasanii wengi sana ambao waliwahi kuwa maarufu, waliwahi kupata pesa. Wapo wengine ambao tunawajua walipata pesa, pesa walivyozipata wakazipoteza. Unaona, hakuna mtu hasa hasa kwenye mziki anayedumu milele. Unaona, mimi yupo kijana ambaye ninamwaminia sana, Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale. Ha? Yani jamaa jinsi, yani ukitaka kujua vitu mambo jinsi yanavyoendeka, unaona, mara nyingi angalia kwanza nyuma mambo haya, unaona, hata kama ukitaka mara nyingi mtu akitaka kutatua matatizo anarudiaga nyuma kwanza, anaulizia matatizo yalianzaje haya matatizo kabla ya kutatua matatizo. Unaona, unaulizia yalianzaje. Mimi ninamvulia kofia Simba, mtoto wa Tandale, kwa sababu jinsi alivyocheza game yake ya mziki. Kwa leo wapo watu wengi ambao wanamsikilia wivu, wanasema vipi Freemason nini na nini. Wewe unafikiria hata ukitaka kuwa Freemason so rahisi, sasa utaupata wapi? Mbona yeye ameenda kuwa Freemason? Wangapi ambao wanataka kuwa Freemason wanakosa? Hata kama tukiacha Freemason, jinsi alivyocheza game yake. Tukianzia mwanzo kabisa, unakumbuka, wengi wanakumbuka, mimi sijawahi kuonana naye. Nakumbuka kwenye gazeti, kwenye tetesi fulani, mitandao ya kijamii, walikuwa wanaongelea kwamba Diamond alikuwa kijana ambaye alikuwa anaosha vyombo studio kwa Bob Junior. Unaona? Msanii yupi tena mwingine aliyowahi kuosha vyombo studio fulani? Siwajui, siwajui wengi kabisa. Unaona? Alianza akawa anaosha vyombo studio kwa Bob Junior. Jamaa ili apate umaarufu alifanya nguvu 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 sana kabisa. Unaona? Afu alivyoanzana na mambo ya alivyoanzana na hiyo mambo akafika anaanza kupendana na Wolper. Yani yeye alikuwa akipanda ngazi kwa ngazi. Unaona? Lakini wasanii wa siku hizi utamkuta bado ni msanii chipukizi, hana jina lolote, hana hata views 10 kwenye nani hii, kwenye YouTube yake. Unaona? Unamkuta anaanza kusema eti mimi nataka nimtongoze Wema Sepetu ili niwe nani hii, ili niwe maarufu. Amna, sio hivyo. Diamond yeye alichofanya, alianzia kwenye level yake. Alipita pita yani sana sana. Afu ukitaka kujulikana, wewe ukiwa uko single, ukitaka kujulikana Wasichana huwaga ni watu ambaye akikuaminia atakutangaza sehemu yote. Unasikia? Ataambia shoga zake akisikia ngoma yako. Si ndio maana mara nyingi uangalie nyimbo zote zote ambazo ni za kuimbia wasichana huwaga zinapata nani, zinatoka sana, zinapata wateja wengi. Unaona? Jamaa akatoka na Wolper. Alivyopendana na Wolper ndio sasa akaanza kuwa maarufu sasa. Hivyo magazeti mengi, sijui magazeti nafikiri sio magazeti mengi yaliyokuwa yanamuongelea. Magazeti mengi hayakuwa yanamuongelea sana alivyoanza kupendana na Wolper. Alafu sasa ndio jamaa akapanda kidogo, akaanza kupendana na Wema Sepetu. Ndio sasa magazeti yakaandika Diamond Platnumz amependana na Wema Sepetu, mara wameachana, yani stories zikavuma sana. Kila mtu akisikia story hizo anaenda kuangalia kwenye YouTube channel ya Diamond. Huyu jamaa Diamond wanayosema sema ni nani? Wolper sisi nani huyu Wema Sepetu sisi tunamjua, mwigizaji kabisa na Kanumba, mambo kama hayo. Lakini huyu Diamond ni nani? Ndio wakawa wakaanza kumjua Diamond. Diamond yeye alikuwa tayari yuko na plani yake. Unaona? Plani yake yani inaonekana kwamba alikuwa na plani tangu mwanzo hadi kwa sasa hivi nafikiri bado plani yake bado haijakamilika. Unaona? Ndio sasa jamaa alivyopendana na alivyoachana na huyu Wema Sepetu, akapiga hivi na hivi na hivi, pap, akamkamata Zari the Boss. Jamaa uangalie kwanza Zari the Boss na ilivyosikia kwenye mitandao ya kijamii, familia yake ni familia kubwa ambayo wana ushawishi mkubwa Uganda nzima. Unaona? Alafu isitoshi Zari the Boss alikuwa msanii wa muziki wa Uganda. Akakaa na Zari the Boss. Maana yake yani kwanza kuhusu pesa kwanza. Kuhusu pesa. Sasa wote walikuwa wasanii. Pesa ya mke ndo pesa ya mwanaume. Yaani hivyo sasa akikosa Diamond akiwa na pesa fulani hivi ndo sasa unakuta Zari anamuongezea. Afu Zari alikuwa anajulikana zaidi sana kuliko Diamond. Afu Zari anazo connection nyingi nyingi za watu wa hali ya juu. Yeye hajatoka Tandale mzee wangu. Hajaenda Mbagala, nafikiri hata hapajui hata Mbagala. Unaona? Akaenda na panda panda kidogo kidogo. Hapo hapo sasa na Diamond naye anakuja. Sasa jamaa huaga wanasema kwamba ndoa ni muhimu kwenye maisha. Mimi kwa ukweli nikisemesha ukweli, nikitumia akili yangu, ndoa, samahani watu ambao inawakwaza, nikiwa nimekwaza mtu naomba msameheni. Unaona? Kawaida ndoa ni kuvishana pete. Alafu ukishatoa pete basi ndoa imeshavunjika. Manake sio ndoa tena. Manake ukiweka ile lingi ile, manake umeolewa. Alafu ukiitoa basi ndoa imeshaisha. Unaona? Sasa Diamond yeye alichofanya, alimpa mimba wakazao naye akazaa na Zari watoto wawili. Hiyo kabisa ukishazaa kama ni mwanamke ambaye unayempenda kabisa. Ha? Ukitaka ili ndoa yako au mapenzi yenu yadumu milele na milele, zaa naye mtoto. Kwa sababu ukishazaa na mtu mtoto basi ni maisha kabisa. Unaona? Wewe kawaida mtu anakuuliza uliwahi kupata watoto unao watoto wangapi? Si unamwambia nilizaa na mke tunaachana, lakini na watoto na yule ambaye uliozaa pale wote unawahesabu. Unaona sasa? Ndo Diamond akazaa naye mtoto na Zari the Boss. Ndo akapiga sasa, ndo sasa karatasi sasa ndo vina magazeti yakaandikwa, yakamwaga wino, yakamwaga wino style. Ndo sasa Diamond anakaa anapanda panda skendo hapa na kule nini na nini watoto, mwisho ndo akaachana na Zari. Sijui kama yani plan yake na Zari alikuwa ameshafika to the end. Unaona? Ndo sasa jamaa akapiga siasa akamchukua huyu Tanasha Donna. Hapo tumeshafika mambo ya inchi tatu hizo. Tuachane na Tanasha Donna, alipiga bao na ni huyu Hamisa Mobetto ili azae nao watoto. Yaani manake zamani walikuwa wakisema kwamba inabidi marufuku kuoa nje ya ukoo. Unaona?
Sasa maana yake Diamond alipopiga hesabu zake alimpiga mimba Hamisa Mobetto ili awe na yani awe na plan, yani awe na mtoto kwenye ukoo, yani azae na ukoo, yani awe na damu kabisa ya Tandale, unaona, ya Dar es Salaam au vipi? Nafikiri hadi hapo bado mnanielewa kidogo. Sasa alivyoachana na skendo zilivyopigwa hapo na Hamisa Mobetto, ndo akaenda naye na nani? Na Tanasha. Tanasha sasa na yeye nasikia kwanza yeye anachapa hata Kiswahili ni kidogo kidogo, anapiga Kiingereza, labda baba yake mama yake hapo ni gava na bado hajawafuatilia sana, unaona. Lakini ukiangalia vizuri, maana yake jinsi alivyofanya, amezaa mtoto Kenya, amezaa mtoto Uganda, afu amezaa mtoto Tanzania. Unaona, zimeshakuwa nchi tatu. Sasa maana yake anaendelea kiusanii, anaendelea kufanya kazi ya usanii. Unaona? Sasa siku akianza kuwekeza mali hivi, kwa sasa hivi tunasema mengi kwa sababu angali msanii, bado hajawa mjasiriamali. Unaona? Akianza sasa, akiwa mjasiriamali ataweza kufanya kampuni Kenya, ataweza kujenga kampuni Uganda bila hata mimi na wewe tukienda kujenga kampuni Uganda tutasumbuliwa sana kabisa, sijui karatasi nini na nini na nini, lakini yeye ataenda pale Uganda atajenga nani, atajenga kampuni anayoitaka, ataweka kwa jina la mtoto wake, alafu sasa kampuni hatasumbuliwa kama jinsi mimi na wewe tunaweza tukasumbuliwa. Unaona? Sasa Diamond style zake, jinsi mipango yake, mimi huwaga namuona kwenye interview fulani, sio mtu wa ugomvi, ni mtu kabisa mstaarabu. Afu sasa jinsi anavyoongea, unaona anavyoongea, sio eti ni mtu ambaye anatafuta ukorofi. Afu mara nyingi huwaga nasema yeye hataki ugomvi na mtu, na tena hana ugomvi na mtu yeyote yule. Unasikia? Maana yake yeye jamaa anayo idea yake, unaona, hana muda wa kupoteza. Kama una dili mtapiga dili, kama huna unapisha njia, yeye anaendelea. Ile sasa ya watu wa nyumbani, ile ya watu wa nyumbani eti sijui kama we uko busy na maisha yako mpaka utoe salamu nini na nini, jamaa anataka umpe pesa hivi hivi. Hiyo yeye hana. Unaona? Mtoto wa Tandale yani hivi angala napenda angala napeta. Juzi juzi nilimuona kwenye movie hapa Netflix. Yani jamaa anafanya awezavyo ili attention zote zinakuja kwake kabisa. Unaona? Hata kwenye movie yani yeye ni kama yeye ndo star. Unaona? Bana sasa kitu ambacho nikicheki storia yote ya Diamond, kitu nilichotoa kwake, so eti ni watu wakae wanamsumbua. Kweli inawezekana, mimi sijui, labda alitumia Freemason, lakini ijapokuwa ametumia Freemason, maana yake sasa hata game aliyoicheza ilikuwa muhimu kwa kazi zake alizozifanya ili aweze kufika hapo alipo. Unaona? Sasa kitu ambacho sisi tunatakiwa kufanya, inabidi tu focus. Unaona? Unaangalia kwanza, leo niko hapa, kesho nataka niwe wapi, kesho nataka nifanye kazi gani? Unaona? Ukisha imagine that, unaona? Ndo hapo sasa ndo utajua utaanzia wapi. Na afu kila level utakayofika unakuwa unajua mimi nataka nifike sehemu fulani. Unaona? Afu sasa ipo kitu ambacho watu wote hasa wasanii inatakiwa kusapotiana, sio kuoneana wivu, kwa sababu hivi kama ni kitu ambacho we kama kitu sio bahati yako, hata usiponionyesha mimi ili nijaribu bahati yangu, haitakuwa yako pia. Unaona? Ile ya kusema eti staki nisimpe, nikimpa mission kama hii atakuja kunitambuka, atakuja kuwa maarufu zaidi yangu, amna. Unaona? Mimi kitu ambacho nawasii, inabidi kusapotiana, kwa sababu mimi nikikusapoti na wewe ukinisapoti, yule akitusapoti, tukimsapoti, Unakuta mashabiki, kila mtu anakuwa na mashabiki wake na kila mtu anapata nani, anapata bahati yake, unaona. Alafu sasa mimi kuhusu mambo ya nani, kama wewe unaosikia hii video yangu, na kuomba usubscribe kwenye channel YouTube yangu, na tena na kuomba uende hapo juu pembeni ya video ipo imeandikwa playlist, unaona, binya hapo kwenye playlist, angalia kila mwezi huwaga tunaweka miziki mipya ya wasanii. Tunao wasanii zaidi ya 500 wasanii kutoka Tanzania. Unaona, hata kama una jina la msanii leta kabisa, sisi tutaongezea kwenye list yetu, kwenye orodha yetu tutaongezea jina la huyo msanii mwingine ambayo anafanya kazi Tanzania kwa Kiswahili. Unaona, uende pale ubinye, usikilize nyimbo mpya kabisa, wasanii ambao unaowajua, wasanii ambao usiowajua, yani nyimbo mpya hauna idea hata kama huyo msanii ama hiyo nyimbo iliwahi kutoka. Unaona? Alafu sasa usikose kusupport like, ma comment nini na nini, unaona? Alafu wewe ukitaka mimi ni kusupport, piga tu comment hapo chini, alafu uniachie kabisa. Mimi tu hata hauna haja wewe ukiweka comment, wewe tu niambie bwana mimi nataka ujiunge nami kwenye YouTube yangu. Mimi nitajiunga kabisa, alafu nitakutumia hata comment. Nikwambia bana, big up brother. Unasikia? Inabidi kusapotiana kwa sababu tukisapotiana ndo tutafika mbali kabisa. Asante sana kwa kunifuatilia, afu naombeeni kila la heri.